إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وسلامه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها المستمعون والحاضرون، رأس الموضوع في هذه البقعة الترغيب في بناء المساجد. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العلي العظيم. وجاء فيما رواه البخاري ومسلم في حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أوسع منه. حديث حسن لغيره، رواه الإمام أحمد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam rehma na amani zimfikie, tukiwa katika viwanja hivi kwa siku leo, siku kubwa ambayo kwamba inajulikana kama siku ya Ijumaa. Bila shaka tuna imani kwamba kama ni kiyama kikusimama kingesimama katika siku ya leo, lakini kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupenda kwake hatuko ndani ya kiyama. Tumuomba insha Allah, Allah atupe kwa muda huu aliotupatia, insha Allah tuutendee mazuri, siku hizo zifike ili hali sisi tumejirekebisha biidhnillah. Tunamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehema na amani zimfikie. Kichwa cha maudhui katika viwanja hivi ni mapendekezo ya kuyajenga misikiti. Watu wanaona kujenga msikiti ni jambo tu lafanyika, basi mtu akaweza kujenga msikiti wake akaubandika jina lake, msikiti wa Ramadhani, msikiti wa fulani, basi ikawa ndo kujenga msikiti kwa sababu ya ria, kwa sababu ya kutaka ajulikana amejenga msikiti, ile sum'a wa riaa, kutaka kusikika watu wajue fulani kajenga, na vile vile pia vile vile kutaka ajulikane, anaonyesha kwamba anajenga. Sasa hayo sio malengo. Kwanza tuangalie hii misikiti ni kitu gani. Allah anasema katika Suratul Jinn, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakika misikiti ni ya Allah, si ya mtu. Kwa hivyo tukasema msikiti wa fulani, msikiti wa fulani, lazima uwe na malengo mazuri. Ukisema msikiti wa fulani ukaweka jina, ikawa malengo yako ni kuingia katika ule msikiti kukorofisha watu, kuwatukana watu, kuwapiga watu, kuonyesha wewe ni mwenye msikiti, yani kuonyesha wewe ni fulani, wallahi hupati chochote katika ule msikiti kwa kujenga, hupati thawabu yoyote, hupati thawabu wala Allah wa msikiti. Ni bora utie msikiti, utie vitanda na viti, uweke jiko sehemu fulani, ulete ukae hapo kama nyumbani kwako. Manake msikiti hauhitaji dhiki na maudhi, vitu kama hivyo. Msikiti ni nyumba ya Allah. Hakika misikiti ni ya Allah. Kwa hivyo msiombe ndani yake asiyekuwa Allah. Sasa utapata kwamba ndani hiyo misikiti, watakapojenga misikiti, wenye kuyajenga, utampata mtu amejenga msikiti, sasa yeye ataka atajwe, aheshimike kwa sababu ya kujenga ule msikiti, aonyeshwe kwamba fulani akiingia kiti chake kiko mbele, kwani akaujenga msikiti. Basi awekewe kuna sehemu zake huko ndani ya msikiti, akiingia basi ni kama kwake, ni kama anafanya kazi msikitini. Wallahi msikiti ukifikia hapo, ni bora mtu achukue viti, achukue vitanda, achukue majiko na nini, aeke katika ule msikiti, aikatekate ikuwe ni nyumba yake ili aweze kutumia kama nyumba. Watu wagure watafute kwingine kwa kuswali. Kwa hivyo kwa sababu ya kujua kwamba hii misikiti ni nyumba ya Allah, walillahi buyutin fil ardhi, Allah na majumba katika mgongo wa ardhi. Wa amma buyutullahi, majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi, almasajid, misikiti. So unapokwenda msikitini, kwanza jua mimi nakwenda kumtembelea nani, mimi ni mgeni wa Allah katika siku ya leo. Yote ambapo kwamba anaacha nyumbani kwake, akaoga, akatoka, anakwenda msikitini, anakwenda kumtembelea Allah. Waonaje ni fahari iliyo vipi leo unakwenda kumtembelea His Excellency, His Eminence. Umealikwa State House, unakwenda kumtembelea mkurugenzi yule. Haijalishi kwa majina yake nani, lakini excellence yoyote, eminence. Umealikwa, wajiona vipi? Wajipata pata vipi siku hiyo? Hulali, maana watu walali. Kesho mimi naenda State House, kesho nakwenda county, kesho nakwenda sehemu fulani, usingizi haupatikani. Anafikiria, je, nguo gani ambayo kwamba nikitoka nayo mimi kesho nikifika ule mheshimiwa mkurugenzi atanipokea nikionekana kwamba nimekuja kumuona. Anaandaa. Je, mna viatu? Mamake, kuna viatu ambavyo kwamba labda ni vizuri, nikivivaa hivi nikichomokea pale yule bwana nitakaribishwa, nitaonekana labda ni mtu fulani aliyealikwa na excellence. Mtu anakesha akifikiria mambo hayo. Leo vipi unakuja katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, kuna excellence, kuna eminence kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nyumba zake za Allah zimekuwa kama magofu, zimekuwa kama ni sehemu ambazo kwamba hazina thamani. Watu wanayapita, watu wanayatupia taka bila kuelewa ni sehemu gani tulioko sisi. Angalia wanaokwenda katika State House wanakwenda vipi? Protected area, unaona imeandikwa it's a protected area. Haufai kutupa takataka, haufai kusimama dakika mbili, unaulizwa unataka nini? Mbona usimame hapa ghafla ghafla? Hujui kama hapa ni kwa mkubwa hapa? Mbona simama? Mara moja unachukuliwa hatua ndani, unaenda kufungwa. Ulikuwa na mipango mibaya. Leo vipi katika misikiti watu wanakuja, yule anaingia na mirungi msikitini, yule anaingia na masigara na mabangi, huyu shaingia, wengine wana vichupa vya ulevi pia, ugoro na nini, watu waingia nazo misikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu hawafikirii tunaenda wapi, ni nani tutakwenda kumtembelea. Ufikiri huyu Allah ni mjombako? Kama uweze kumheshimu mwanadamu mpaka ile area yake inaitwa protected area, ni mwanadamu, wamuheshimu namna ile. Vipi unavyokwenda kumtembelea Allah? Umetia azma leo ni siku rasmi na kwenda kumtembelea Allah ni siku ya Ijumaa. Vipi umejiandaa? Umevaa vipi? Lazima uamke asubuhi, uoge, utie manukato, ujiangalie. Je, huko nakwenda kumtembelea Allah ni maskini? La, ni tajiri. Hivi nikivaa tambara langu hili na kwenda kumtembelea Allah, je, wale walinzi malaika na wengine wataridhika, watafurahi ukiniona? Sasa watakana ujiandae siku ya Ijumaa unakwenda kumtembelea Allah. Hakuna fahari kubwa kama hii. Wapi wabunge wenye kwa kwenye ile bunge la kitaifa wana masuti fulani wanazivaa hizo suti, kapiga tai, kaingia pale ndani amechomokea viatu, ili yule spika akimuona akiinua mkono apewe nafasi, wewe zungumza. Wewe unakuja vipi msikitini? Msikiti unakuja vipi? Mtu anakuja na kijibukta, mtu kaja na kijifulana, mtu kajijia, hata ndivyo angalau hakuzichana, hata yani yuko very very rough, anakwenda kumtembelea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwalike tu mtu mdogo, mheshimiwa senator, mheshimiwa county representative, mheshimiwa wale madiwani wale, anamuita, anaingia ndani ya nyumba, anauliza mkewe, tushafaulu sisi, naitwa na mheshimiwa diwani, ananiita mimi, naitwa mimi na MCA. So tushafaulu mambo yetu sasa, tumefaulu, tumeupunch katika lugha za leo, tushaupanchi sisi, manake si tu mimi na MCA hivi hivi, bila shaka mambo ni mazuri. So mke wangu, ingia katika sanduku pale, utoe nguo ambayo kwamba waijua wewe ni nzuri zaidi, toa viatu ambavyo kwamba wavijua nikifika mbele ya bwana yule atanichukua moja kwa moja mpaka kwa mbunge, nikitoka kwa mbunge mimi moja kwa moja naingia direct kwa senator, naenda kwa governor, mimi mambo yangu yako super. Bibi anateseka, anaingia ndani, anachakura, anachagua nguo, labda imekaa miaka 5 haijawahi kuvaliwa, ndiyo inatolewa siku hiyo. Viatu vile hata vya babu yake vinatolewa Vimekaa ndani ya nyumba, maana anakwenda kukutana na mtu fulani, kuna maandalizi yanafanyika. Leo anakuja msikitini very very rough. Mtu kalala na kijifulana usiku, akivaa hicho Ijumaa nzima ndio aje na kifulana hicho, kalala nacho jana. Wengine mapanti zao hazijaoshwa ndio yuamkana ndio waje nayo msikitini. Angalia tunavyomdharau Allah, angalia tunavyoheshimu viumbe. Ndio Mungu atuambia hakika misikiti ni nyumba za Allah. So tunakwenda moja kwa moja katika hadithi. Hizi nyumba zapatikaniwa vipi? Huu msikiti umejengwa. Kuna misikiti lazima Allah majumba yake ni misikiti, na misikiti ikiwepo ndio elimu zinapatikana, misikiti ikiwepo ndio darasa zinapatikana, misikiti ikiwepo Waislamu wanajumuika katika vikao kama hivi ya Ijumaa, Waislamu wanakutana kujuana. So ni misikiti peke yake ndio suluhisho la Waislamu. Bila misikiti hamwendi kokote. Bila misikiti elimu zitakufa, bila misikiti madhurusi yatakufa, bila misikiti Waislamu watatengana, watagawanyika. So wallahi alhamdu, tukahusiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama baada ya Allah kutangaza kwamba misikiti ni yake. So mtu anajitolea kwa kuona pale hapa hapana msikiti, anakwenda kupaeka msikiti, anamjengea Allah. Sijasoma hadithi, natoa mfano. Leo kuna watu wanajenga mabanda, mikahawa ya miraa, mikahawa ya kuona ma TV, mikahawa mbalimbali. Amejenga mkahawa ule, ameweka pale, ameupamba marumaru, ma tiles nini, kaeka TV kubwa flat screen humo ndani, yani kaipamba ile sehemu kwa sababu ya wale wenye kuja wasikie raha katika sehemu ile. Ingia katika misikiti ya Allah, nyumba za Allah. Kama sisi tunasema sisi eti Allah ndiye ametuumba, yule ndo katuumba. Allah ndiye katuumba, nyumba zake ziko namna hii. Lakini angalia mkahawa ambao kwamba hata watu hawakai ndani yake muda mrefu, ni masaa tu kuja pale, huyu kaambua, yule kafanya hivi, yule kamtukana yule mle ndani. Pia vikao vyenyewe vina utovu wa nidhamu, uchafu umejaa mle ndani, kuna maneno ambayo kwamba hayaeleweki ndani ya mikahawa ile. Kuna matusi humo ndani, kuna unywaji wa pombe, mtu kaja na kipombe chake kificha, nyi wenzako wanakula mgokaa, yeye ana kichupa amekificha huko kando. Kuna ulevi humo ndani, kuna uchafu wa aina yote. So ukiangalia mikahawa yale yanakuwa ni meo, lakini angalia vile inavyoandaliwa, inawekwa komiti, watu wanajipanga, lazima tuwe na komiti chairman wa kukusanya pesa ili watu waendelee kufanya maasi katika mgongo wa ardhi. Huyu ni secretary kuandika yale maasi ambayo kwamba yanafanyika, maana kikao kile ni kiovu, hakina kheri. Lakini muna kamati, kuna chairman, kuna secretary pale, kuna mweka hazina anaweka pesa za kufanya nini, za kuhudumia yale ma TV nini, kila kitu. Angalia misikiti, angalia misikiti. Ni wachache sana ambao kwamba wana fikra kama hiyo kwamba sisi tumeumbwa na Allah na misikiti ni nyumba za Allah na Allah yeye ni mzuri, ataka vizuri. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiban. Allah ni mzuri, hakubali ila akubali vizuri. So usiende ukajenga jengea msikiti hivi hivi ukasema kwamba nimefaulu. Lazima usimamie vizuri. Akisha moto umo, akisha maji yamo, akisha mabusati, akisha rangi, akisha everything ina run smoothly, kama vile wanadamu wanavyokimbia katika mabunge wanatengeneza. Angalia ma senate, angalia mikahawa, angalia masaiba cafe, wanabambanya bambanya kuweka yale maeneo yapendeze, yavutie watu wakiingia mle ndani waweze kustareheka. Vipi ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambako kupatikaniwa amani? Man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia ndani ya msikiti ana amani, tayari na amani, hamna dhiki, hamna stress ndani ya msikiti. Ukiingia una peace. Angalia vile zinafanana, angalia vile msikiti inafanana. Mara unakuta maji hamna msikitini na Waislamu wako. Ukimuona jioni ifuko lake analo, msikiti hauna maji. Muislamu yuko, stima inakatwa msikitini, ana fuko lake. Muislamu yuko, wala msikiti hauna rangi, ana koba lake. Muislamu yuko, wallahi mabusati yameoza. Waislamu wapo. Mtakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama? Watu wanajenga mijumba mibovu. Mtu anaamua kujenga nyumba ambayo kwamba anajua nyumba hii nimeijenga kwa pesa halali, Lakini anaweka sehemu ya kuuza wines and spirits, ni nyumba yake hiyo. Kashindikana kuweka sehemu ya msikiti, akaweka wines and spirits because ya zile pesa. Nyumba ya nani? Abdullahi. Nyumba ya nani? Ya Sirajuddin. Nyumba ya nani? Ya Ramadhan. Nyumba za Waislamu, lakini unapata wines and spirits, anakula haramu usiku na mchana. Mimi nakula renti, renti yake ni ya haramu. So ukiangalia sisi tunavyopigana, tupigania matumbo yetu, tupigania tupu zetu, tupigania, yani kila mtu apigania tu mambo ambayo kwamba ni ya kuondoka, hayana thamani kwake yeye. Na ndipo ukaona watu wanaigura misikiti kwa sababu wamefikia pahala wanaogopa majukumu ya misikiti, lakini majukumu ya mambo mengine Waislamu wanayo. Kwa hivyo kwa namna hiyo, yoyote ambaye kwamba atakwenda kujenga banda la maovu, maovu yatakayotendeka mle ndani, yeye kila ovu anahesabu juu yake. Ukijenga banda la kula mgoka ili watu wasiswali, kila wanapokula mgoka wakakosa kuswali, ili kosa la kukosa kuswali unaandikiwa. Ukijenga banda watu wakanywa pombe ndani, wallahi kila wakinywa pombe wewe unaandikiwa. Tuache tabia za kusema inshallah nataka niwajengee wanipe kura. Unawajengea watu wakupe kura wafanye maasi wa maasi, yani you are supporting people kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Unawajengea sehemu za kumuasi Allah kwa sababu ya uongozi wa dunia usiokuwa na mwelekeo, usiokuwa na muda, usiokuwa na thamani. Mtu anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, atoa pesa zake za halali, aeka sehemu rasmi kwamba hii ni ya kumuasi Allah. Wenzake wanang'ang'ana kujenga misikiti wamwabudu Allah, yeye kaeka sehemu ya kumuasi Allah. Kisha akifa unasikia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wanampeleka kwenda kumzika kwa heshima na taadhima. Ameacha banda huku watu wanamuasi Allah, kaliacha huku nyuma. Mtoto wake ndio chema ni mkubwa analiendeleza, mkewe ndio sekretari mkubwa anaandika kisha kwamba hakuna kinachopita bila kuandikwa yale maasi. Na wala watu hawana fikra wala hawajashtuka kwa hilo. Katengeneza njia ili walevi wapite vizuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaa katengeneza njia, anafanya msaada, na njia yenyewe wanaopita pale ni walevi. Basi natengeneza njia ili watu wapite vizuri, wasipate matatizo. Wala aliotengeneza wote ni walevi, wanakwenda kulewa. Na yeye ni nani? Ni mlevi, kwa sababu amesupport ulevi uendelee. Maana kama ile njia angeitengeneza watu hawangeenda, kaitengeneza yeye. Nendeni mkamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanakwenda kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa njia ya kupitia njia yake aliyoitengeneza kwa pesa zake. Hayo ndio maisha tunaishi nayo Waislamu, na hakuna mwenye kufikiria, hakuna mwenye kutengeneza njia kwa sababu ya waja wa Allah, hakuna. Bali atakayejitokeza aseme wallahi waumini wanapata tabu, waumini wanateseka, kwenda msikitini hakuna njia, kwenda msikitini kuna matope, kwenda msikitini wallahi msikiti ni wa matope, msikiti ule hauna zulia, msikiti ule una matatizo, msikiti ule hauna rangi, akajitolea yeye. Ikiwa kama yule mlevi kama ya kujenga banda watu wakamwasi Allah, yeye anahesabu ile. Ai, wewe mwenye kujenga msikiti. Sasa tukurudisha katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukupeleka katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtume asiyezungumza maneno yake mwenyewe, bali kile analozungumza ni wahi. Katika hadithi ambayo kwamba imetoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu annahu qala indaka inda qawli an-nas fihi, watu walipokuwa wanamsema Uthman walizungumza, walikuwa na mazungumzo baina yao kuhusu Uthman alivyojenga msikiti. Hina bana masjid Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alipoujenga msikiti wa Mtume Baitul ile Masjidun Nabawi, alipokuwa anaujenga na ujaddid, madha qala, akasema innakum akthartum, nyinyi mmekuwa wengi hivi sasa, Waislamu mmekuwa wengi, Waislamu mmekuwa wengi. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na mimi nimemsikia Mtume kwa maneno yake akisema, manake ni sahaba, Ukisikia Mtume anasema sami'tu, nimemsikia, masahaba hawasemi urongo. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema nikiwa mbele yake Rasulullahi anasema, man bana masjidan, mwenye kujenga msikiti yoyote, kaujenga msikiti, kaamua kujenga msikiti, hata kama ni jiwe jiwe moja moja kaliweka kajenga. Sisi leo angalia, tumesema tunajenga ni mabanda tena fakari, ni chairman wetu wa banda huyu, wallahi huyu ni chairman wa banda, chairman wa banda la maasi. Wallahi chairman wa banda la maasi anaheshimika kuliko imamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sekretari mwenye kuandika uovu wa mabanda anaheshimika kumuliko imamu na muadhin wa msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ndio msiba tulioko nao. Huyu imamu mjua nani? Mjua imamu ni nani? Hatumjui. Ndiye spika katika bunge la Allah. Huyo ndio anadharauliwa. Lakini nenda katika bunge la National Assembly uleta upuzi wewe, baba unapotezwa, hutawahi kuonekana. Spika anatajwa wa National Assembly. Unaanza kwanza wote muona vipi? Pa kumuona utapata wapi? Lakini yule spika anayekuwa katika nyumba ya Allah, ile National Assembly ya Allah, ndiye imam, huwa haheshimiki. Matusi, madharau. Kwa nini? Hana kitu. Manake yule spika wa National Assembly ana mshahara mkubwa, imamu mshahara wake ni 5,000. So huyu ataheshimika huyu? Heshima hii toke wapi? Na wenye kumlipa ni hao hao mawabunge hao. Lakini ukiwa kwenye kwa bunge utasikia spika wetu aongezwe milioni 2 huko. Maana akisema milioni 2, yeye anataka milioni 1 hapa. Alikuwa na 500,000, anapiga debe kule milioni 2, yeye apate milioni 1. Lakini hapa kwa bunge ukileta mambo ya pesa, bunge hili unatupwa nje kama paka. Imamu amekuwa mkoni mani, kora kabisa huyu, anatolewa nje kwa sababu imamu hapa anaaminiwa akisema Allahu Akbar. Lakini swala ikiisha, mambo ya imamu na maamuma kwisha, hakuna mwenye kujua mwenzie. Mtihani mkubwa hivi sasa. Niwaambie nyote, kila mwenye kwenda choo aniletee pochi lake hapa. Pochi lije hapa. Uende chooni, mkimaliza swala nyote mtakuja kuchoma pochi hapa. Napigwa risasi hapa. Ama naweza kubebwa mimi nikachukuliwa shimo la tewa bila kupitia polisi. Haraka iwezekanavyo. Imamu amekuweje huyu? Ameanza kuibia watu msikitini. Imamu haaminiki kwa pesa, lakini kwa vitu vingine anaaminika. All imams are conmen, maimamu wote hawaaminiki. Then who is not a conman? Kama imamu ni conman, wewe si conman. Manake imamu anajua dini, ndiye anayekufundisha, ni conman. Wewe ni senior conman because you know nothing. Kama imamu ni conman, wewe ni senior. Wewe ni general katika uconman. Manake huko nje huko kuna watu wanakulia. Lakini unasikia all imams are not good. All imams are conmen. Lakini all the pastors they are good. Si ndio taka hivyo? Manake opposite yake. So utasemaje imamu wako mtukae ni conman because of just papers? Why can't you trust your imam because of papers? Niwaambie wallahi, Waislamu, we shall not prosper because of this. Imamu anaweza kumfuata mtu akamwambia, shekhe, hapa nataka mkebe moja wa rangi. Imamu, nenda kwa duka unipigie simu nilipe kwa till number. Mkebe moja wa lita 4 ni pesa ngapi? Labda hii ya kawaida ni 900. Nenda huko unipigie simu nilipe na till number. Utaiba hizo pesa, akikupa unaiba imamu. Lakini ukimwangalia yeye amefanya embezzlement katika kampuni, pesa amezikula nyingi, lakini kwa sababu kasoma, kapiga tai, kavaa suti, kachomokea viatu vizuri, nyuzi zile na nini, nywele za mafuta mazuri. Sasa atakuwaje mwizi? Hata kama ni mwizi atakuwaje mwizi huyu? So kwa namna hiyo inakuwa ni kwamba tunakosea. We should respect our leaders. And that's the only thing. Kwa sababu wewe unafikiri kukuwa kiongozi ni Allah anamchagua mtu. Not everybody. Allah anamchagua mtu kuwa ni kiongozi. Hizi nyumba zina mitihani. Kwa hivyo mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, anasema Uthman ibn Affan kwamba Mtume kasema, man bana masjidan, mwenye kujenga msikiti, yabtaghi bihi wajha Allahi, ameujenga msikiti kwa sababu ya Allah. Hakujenga msikiti kwa sababu Masjid Ramadhan. Kaujenga kwa sababu wa anna almasajida lillahi, hakika misikiti ni ya Allah. Kajenga kwa mapenzi makubwa alionayo. Namjengea Allah, ni rafiki yangu, kipenzi changu, namjengea msikiti. Namjengea msikiti. Allah ndiye tajiri wa matajiri. Wewe leo wamjengea msikiti, atakupa nini? Yeye ndiye tajiri wa matajiri, atakupa nini Allah? Leo tukipata mkubwa akakuja fulani hapa, mabahasha zinatoka kumkaribisha yule mkubwa. Kuna bahasha limekuja, mwenye bahasha lake milioni 1. Mimi nikitoa bahasha hili kampuni yangu itaendelea, atatoa amri kule, bidhaa zangu haziguswi. Allah umemfanyia nini wewe? Allah umemfanyia nini? Allah ndiye anakuhifadhia mali yako, Allah ndiye anakuhifadhia umri wako, Allah ndiye anakuhifadhia uhai wako, watoto wako, nyumba yako, kila kitu. Umemfanyia nini? Hakuna. Lakini huku nje katika vitu visokuwa na thamani, ikifika tournament, wakati wa mpira wanasema tournament imefika, season hiyo, nafikiri kwa karibu, maybe next year, I'm not sure of that because me si fan. So utapata kwamba watu sasa hivi wamejiandaa, wananunua majezi. Maskini ya Mungu si mchezaji huyo, wala hata huyo anayemnunulia uniform eti yule sijui ni namba 12, sijui yuko hivi majina, kanunua jezi imeandikwa namba ya yule mchezaji na mijiatu ile ya miba miba chini, au pata barabarani kama wenda wazimu amevaa mijiatu ile na soksi na kinyasa cha kuchezea mpira, eti anaonyesha mapenzi. Ni season ya mpira, kelele barabarani, kavaa kiswali kifupi mtu mzima yule na kifulana, basi na mijiatu ina miba miba chini. Wenzako wako kwenye uwanja, yuko barabarani. Uchizi huo, anaonyesha mapenzi ya ile dimba linaloendelea. Kwa nini usionyeshe mapenzi haya kwa Allah? Kwa nini usionyeshe mapenzi haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini usinunue rangi ukapaka msikiti? Kwa nini usinunue nini zulia ukaweka msikitini? Kwa nini usinunue taa moja ukaweka katika msikiti? Kwa nini usinunue maji ya msikiti? Kwa nini usifanye vitu ambavyo kwamba vinamridhisha Allah? Nimeona kwa macho yangu mtu ananunua TV ya 70,000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amuongoze mtu huyo. Nilikuwa nimeenda kwake nikamwambia wallahi tunataka zulia. Lakini ilipofika wakati wa mpira katoa 70,000 zikanunuliwa TV flat screen. Hivi sasa inaendelea pale kwenye baraza, sio nilisema baraza gani? Inaendelea, nitabana majina leo baraza. Hiyo TV inaendelea kuonesha wale mashabiki wanakuja wanakaa pale. Ule kilo muonaye amenunua kilo 2 za sukari, baada ya kujua chukua nyumbani analeta kwenye banda. Nikisema kilo 2 mwazijua, maana siku hizi ni mifuko ya sukari inabeba exhibit hizo. Ukisema ni mtihani mkubwa, mtihani. Wenzenu wananunua marangi wanapaka misikiti, wenzenu wananunua maji ya msikiti, ina watu wewe wamekazana mifuko kila saa 8 anajifuko. Ukimuuliza baba ni kilo za nini hizi? Ni kwani makuruhu ama ni haramu hii? Ni haramu. Wewe unaharibu dini nyinyi, hii ni makuruhu. Sasa kama ni makuruhu, kwa nini ufanye makuruhu? Ni makuruhu yakizidi anakuwa haramu. Kuna watu wengine wana sifa kule kuvuta sigara, kula miraa ni sifa ile ya mwanamume. Asipovuta sigara, asipokula miraa, hata wale wasichana hawampendi tena, manake anakuwa ametoka katika ile sifa ya kiume. Manake imeingia hiyo. Wengine wanaona kama hiyo ndio sifa. Man bana masjidan, mwenye kujenga msikiti, yabtaghi bihi wajha Allahi, akaujenga kwa sababu ya Allah. Hataki kuweka msikiti wake msikiti wa Ramadhan, Masjid Ramadhan. Basi akiingia msikitini katia kapiga kanzu ya kitani, kofia ya kitani, akiingia maana yuko tofauti, wajue msikiti wake huu. Ana kiti chake mbele cha enzi kaekewa pale mbele. Imamu anatoa darsa, kakaa pale anamwangalia imamu kwa macho. Utamke chochote ambapo kwamba sicho, unatolewa nje. Msiba. Misikiti atake kijengwa lillahi, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Uthman radhiyallahu anhu anasema man bana masjidan lillahi, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, mwenye kujenga msikiti, msikiti ujenge kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba ndani ya pepo. Tumswalieni Mtume. Angalia Waislamu ni wagumu. Toeni pesa. Angalia wananiangalia. Haya, mswalieni Mtume. Waislamu, hebu tuchangamkeni. Wallahi Mtume anasema imeangamia pua ya mtu atakisikia mimi natajwa asiniswalie, mswalieni Mtume. Kwa hivyo kwa namna hiyo Waislamu utapata kwamba yeyote atakayeujenga msikiti kwa sababu ya Allah, tafuta radhi za Allah, Allah anamjengea nyumba ndani ya msikiti. Wewe na mimi kama umejenga msikiti hapa, Sheikh, umefaulu. Lakini kama hujajenga na unamfaidisha mumeru kila siku, babu umekasirika, hasara. Hasara. Ni pesa za Waislamu ndio zinajenga makanisa, ndio zinajenga majumba, ndio zinaharibu. Pesa za Waislamu mnakula sana miraa. Ramadhani imekuwa hapa, nilikuwa nasikia na bwana jamaa, bwana biashara ni mbaya bwana. Saa hii people are happy. Maduka ya miraa imefunguliwa, biashara imechangamka. So which means miraa ndio biashara kubwa Mombasa. Yale mambo yalikuwa yamefunga pale feri, sasa yamefunguliwa. Kwa hivyo Waislamu ndio walevi wa mnazi pale feri. Angalia Waislamu hizo aibu. Mungu anatuambiaje? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Nyinyi ni umma bora. Nyinyi ni umma bora ambao kwamba mmetolewa kwa sababu ya watu. You are there because of others. Muhanga Allah amewatoa nyinyi kwa sababu ya wengine. Kazi yenu kuamrisha mema na kuwakataza maovu. Angalia Waislamu. Angalia Waislamu, angalie. Do they have time? Do they have time ya mawaidha ya kuamrisha mema na kukataza maovu? Wana hiyo time? Hawana. Kila muonaye I'm busy. Umri unaenda. Almaru yajma'u wazamani yufarriq. Mtu bado katika hali ya kujikusanya kusanya mali nini, muda unakatika. Time is out of you. Time inaenda. Ulikuwa ni miaka mingapi leo na miaka mingapi? Ushajiuliza? Ulikuwa ni mtoto unaitwa baba, ndio umri unakatika unaenda. Tumekuja Ijumaa hii, Ijumaa ijayo umri umekatika umeenda, hautabaki yule. Lakini umefanya nini? Wenzetu tupo tunatangaza mwenye kujenga msikiti kwa sababu ya Allah, Allah humjengea nyumba ndani ya pepo. Wewe umejenga makanisa mangapi? Wewe Muislamu utasema wallahi sijajenga makanisa. Basi acha miraa, acha kula miraa. Hizo pesa zinaharibika. Wallahi Waislamu waambie watoe pesa wajenge misikiti, wapake rangi, watoe, wasimamie kila kitu. Waislamu hawataki, ni wakali. Ngoja nitaangalia bwana, aulisi. Unamwambia Mwenyezi Mungu aulisi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unamwambia Allah, anakuambia Allah amenituma kwako, anataka umnunulie taa moja. Mwambie ngoja nitaona. Mwambie Allah nitaona, we shall see inshallah, tutaona. Unamwambia Allah nitaona. Wewe una nini? What do you own? Ni nini? Muislamu atakana ukiambia Allah amesema nataka taa ya msikiti inshallah, na hiyo tutoa mara moja. Nataka hiyo. Wewe una own nini? Kitu gani ulicho nacho? Mwambie Allah nitaona. Hii afya yako uliyoko nayo nani anakupatia? Allah. Chakula unachokula Allah. Maji unakunywa Allah. Maisha unaishi Allah. Kwa nini Allah akitaka kitu namwambia nitaona, na uchafu unaofanya bila kuangalia? Bangi tunavuta in wholesale, bangi zile. Ushakununua balbu moja ukiweka msikitini? Ugoro, unapata Muislamu ana ugoro hapa, hata anatembea na ugoro kwenye mfuko. Saa zote utafikiri sijui anafanya nini, lakini anakula ugoro na anaununua ule. Msikitini hata maskini ya Mungu, hata kibalbu cha shilingi 10 hajai kuweka msikitini. Utamwambia nini Allah wewe? Wewe unaenda tu kuswali msikiti mchafu, tena utaona ni msikiti mchafu. Who is responsible for that? Who is responsible? Ni imam. Imamu kazi yake ni kuswalisha na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, kuambia. So imamu kazi yake ni kuambia nyinyi, kuupdate kwamba nyumba ya Allah inataka hii, nyumba ya Allah inataka hii. Ni mtumishi hapo katika hiyo nyumba. Wewe unaambiwa na kwanza unafikiria, oh, imamu huyu. Komiti iko? Komiti. Labda kuna mtu yote mkubwa hapa. Sasa fanya hivyo. Ulikuwa unataka rangi, nenda kwa mtu wa duka, unipe simu nizungumze naye, nitume kwa till number.
Huyo anajiona ati ni Muislamu huyo. We wallahi kama humwamini imamu, na imamu ndiye anasoma vitabu vya Allah hapa, imamu ndiye anasimamia msikiti. Just because of 2000, 10,000, 20,000, I will trust imam, then you are finished. Umekwisha. Umekwisha. Na siku unakufa wallahi unadhalika, pesa zinaenda wapi ya Rabbi? Pesa zinaenda wapi ya Rabbi? Afadhali singempa imamu akala akaenda kufanya dawa. Kwa kila siku tunapeana pesa kwa kina Mere, kina Beatrice, kina Jenny, ndio wanakula, kina Priscilla, hao ndio wanapatia. Lakini wale Waislamu kina Muhammad, Sheikh Ambrok. Vipi Sheikh, nilikuwa nasikia njaa, mambo magumu Ambrok. Akija Priscilla hapa, alhamdulillah, basi oh, are you okay? Una namba nipe, anatuma 10,000 zinaingia hapa. Inshallah shikilia shikilia ni kidogo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataleta. Tena aitwa Priscilla, hata si Muislamu, lakini anabembeleza, inshallah Mungu niombee dua, mwambie Priscilla mkafiri amuombee dua Mungu ampe azidi kumpa. Anababaika na maneno, lakini Waislamu wanakufa na njaa. Imamu akimaliza kuswalisha hapa, nataka niwaulizeni, ni nani ashakuja kuuliza imamu, have you eaten? Umekula imamu? Nani? Kila mwanae anakimbia kwenye gari yake, anakimbia Albaraka. Hii leta biriani ya kuku, tia kachiri, tia marumaru, tia pale ya kuku, ya mbuzi, utie machatini. Basi imamu yuko, umejua amekula? Hakuna anataka kujua hiyo, that's his own problem. Vitu kama hizo najaribu Waislamu usiharibu pesa. Pesa, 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 pesa Waislamu. Wallahi pesa itakutongea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesa itakutongea. Itakutongea. Jiulize unatumia nini hizi pesa, jiulize unatumia nini? Jiulize unazitumia nini? Kununua ugoro. Unanunua pesa na ugoro. Unanunua pesa hizo miraa. Unanunua pesa na pombe, unanunua pesa na bangi, unanunua pesa tena wako live kweli kweli, they are okay, hata wana shida. Lakini mwambie kuna hii feni imeharibika Waislamu, hakuna komiti. Komiti hakuna hapa. Shekhe, komiti lazima ikuweko hapa. Wewe shekhe bana, vipi na kabila komiti? Sasa unaniuliza maswali haya yote, unataka nikwambie nini? Hiyo ni kuonyesha kwamba hatuna respect baina yetu. Mimi si mwendo wazimu kuambia shekhe nunua taa, I know what I'm doing. Nikwambia paka rangi msikiti, I know what I'm doing. Because hii nyumba ni ya Allah, si ya mtu, si ya komiti, ni nyumba ya Allah. Sio kifuato kaambiwa paka msikiti rangi, wallahi toa hizo pesa unaziharibu, wallahi upake rangi msikiti. Maana bila hivyo kama zilikuwepo kakataa siku ya kiyama tunashtakiana mbele ya Allah. Ndimwambia huyu akakataa na ile hali alikuwa na uwezo. Kwa hivyo hadithi hii Sayyidina Uthman radhiallahu anhu asema nimemsikia Mtume akisema mwenye kujenga msikiti kwa sababu ya kumridhisha Allah, waumini waje waswali ndani yake, wafanye dhikri, wasome Qur'an, zile dirasati zifanywe ndani, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah anamjengea nyumba ndani ya pepo. Au kama fi jaa fi riwaya, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah anamjengea mfano wa ile nyumba ndani ya pepo. Kuna hadithi nyingine ambayo kwamba hatojenge kisikiti kidogo kama kile kijumba cha ndege. Waislamu wako wapi? Mikahawa tu, magari makubwa. Hatukate tunueni gari, lakini if you can own gari ya milioni 20, then jenga msikiti wa milioni 1. Jenga msikiti wa milioni 1. Unatembea na nyumba nzima barabarani. Nyumba za Kiswahili ni 500,000, mtu anatembea na gari ya milioni 40. Hajajenga msikiti hata siku moja. Huyu unamhesabia nini mbele ya Allah? Unachukua nini kwa hizi pesa umempa Allah, umemrudishia nini? Asanti yake ni nini umemrudishia? Kuna watu wana pesa yake, lakini kumpatia Allah, kurudisha kwa Allah, they mean kurudisha. Can you give it back to Allah? Unaipeana vipi? Through hizi nyumba zake, through watu wake wa kazi, through hiyo ndio kurudisha pesa kwa Allah. Biidhnillah nitawasomeeni hadithi zingine mbili na nikome hapo. Anasema Abi Hurairah radhiyallahu anhu katika hadithi ambayo kwamba hadithi hii imepokewa na al-Imam Ibn Majah, asema Inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da almaut, katika mambo ambayo kwamba mtu anakutana nayo mja, yale kazi alizozifanya nzuri na zile ule wema wake aliofanya, akifa anakutana na kazi hizo, anakuwa nazo, zinamsaidia, zinakuwa katika karibu sana na yeye. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema baada ya kufa, ya kwanza ilman allamahu wa nasharahu, kwanza elimu ambayo kwamba mtu ameisoma akaieneza. Sasa angalia walimu wengine wasipolipwa na matajiri, they are very very weak. Ana tajiri ndiye Mungu wake. Tajiri asipomlipa amevunjika moyo, hataki kufanya kazi ya Allah. Mtu anasema mimi anaacha kazi ya msikiti kwa sababu ya tajiri who is very very poor. Kwani kuna nani anashinda Mwenyezi Mungu tajiri? Nani? Nani anashinda Allah? Ghaniyul aghniyai, Allah tajiri wa matajiri. Nani anamshinda pesa katika nyitaka? Mtu amuke hapa aseme mimi namchallenge Allah, namshinda pesa. I want the richest person in the world. Nani akakupatia hizo ambazo kwamba uko nazo? Ni Allah. Kama Allah akakupatia and you are the richest, then who is the richest? Watu wamejisahau. Wallahi watu wamejisahau. Utapata mwalimu kasoma leo anaacha kazi ya msikiti kwa sababu anadai mishahara. Wewe unadai nini? Walimu unadai nini? Hii kazi si ya matajiri. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tajiri anafaa acheze pati yake na mwalimu acheze pati yake. Leo I see very very wicked ulamas who complain about the salaries. Anasema mimi sijalipwa miezi mitano, mimi naacha kazi ya msikiti. Huyu bila shaka haitwi alim, sio alimu rabbani. Manake mwanachuoni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyesoma liajili wajhi Allah, kasoma kwa sababu ya Allah, hawezi kuangalia mshahara akaacha kazi za Allah zinaharibika. Atakuwa ni ile ghaira, kwa nini naacha msikiti? Kwa nini dini ya Allah inazoroteka? Lakini leo ukimpata shekhe kaacha msikiti kwa sababu ya pesa, huyu ameingia katika hasara, hasara kubwa. Elimu yake haimfai katika dunia wala akhira, ni habaa manthura, haina faida. Pesa ni nini shekhe? Hauamini kwamba kuna kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waweza kuwa na tajiri huyo akawa moyo wake ni maskini, wala kukupatia hawezi, ni maskini wa moyo, tajiri wa pesa lakini moyo wake ni maskini, kutoa anaona ugumu. Basi akakuwa yeye unakaa naye, lakini yeye katika maisha yake anaweza kuspend, lakini wewe wallahi expenditure yako imam ama muadhin ama mwingine ni kama they think imams si watu wa kuspend. We don't spend. Hata kama wana bibi hapa, Mwenyezi Mungu analeta hapa pilau, nikimaliza hapa pilau yangu iko hapa, kila kitu kiko hapa, maziwa na nini ya watoto, nikimaliza tu ziko hapa. Maryam anaulizwa na Zakaria, anna laki hadha, umetoa wapi hivi? Anasema min indillah. Kwa sasa kwa sababu tupata hapa. Sijasema mnipe, nawapatia mifano, natoa mifano, sijasema mnipe, maana kutoka hapo unaona no, niko natoa mifano ili tuwe pamoja katika mada hii ninayoitoa. Imamu ambaye kwamba amesoma kachaguliwa ni imamu, ustadhi kasoma kachaguliwa ni ustadhi. Yoyote anayefanya katika kazi ya msikiti, awe ni mfagiaji awe ni nani, unafagia nyumba ya nani? Hii nyumba ni ya nani? Umekujiuliza? Mtu ana complain, mimi siwezi kuendelea na kazi hiyo bwana. Huwezi kuendelea na kazi hiyo. Hii afya uko nayo kakupatia mwenye nyumba hiyo, huwezi kushukuru hiyo kwanza. Nani kakupatia siha? Wenzako ni wagonjwa hivi sasa, wako Makadara, miguu hamna, macho yametolewa, vichwa vimekatwa, wengine wamelala kwenye mamochari, mapamba kwenye mapoa. Wewe unapumua unasema siwezi kufanya kazi, unamkatalia Allah kazi yake. Na tuko hivyo, that's how we are. Ndio kuna we are failing day and night. So mwenye kusoma elimu kisha akaieneza, kafanya bidii kuisomesha bila ya pesa, kwa pesa kaieneza hiyo elimu, huyu akifa hiyo elimu hiyo ndio sio unasema tu au ilmu yuntafa'u bihi, elimu yenye kumfurahisha anasoma hadithi anaibebekebekea, anaona kwamba hiyo hadithi hiyo akisomesha watu kwa malengo tamaa ya pesa itamfaa. Hapana, yatekana usomeshe mtoto kwa sababu ya Allah, una malengo, huyu mtoto kesho amjue Allah, afanye ibada, asimshirikishe, awe mzuri, Allah atakulipa na hiyo elimu. Ukifa tu, hiyo ndio elimu inabaki. Akasema au waladan salihan tarakahu, ama mtoto mwema uliyemwacha.
Mtoto mwema. Sisi tuna watoto wema, mimi na wewe tunao, mimi na wewe tuna watoto wema. Hawa naona hapa Mama Ngina, hawa labda wale wanakuwa kule, lakini hawa Mama Ngina ndio watoto wetu. Hawa kweli hawa wanaweza kutusaidia hata kutuombea dua hawa. Mtoto amekuja macho amemtoka miaka 15, ana mgoka tayari mfukoni. Babake anakula kilo ngapi kwa siku? Kama mtoto huyo anakula mgoka wa 30, babake anakula wa kiasi gani? Kilo 10 anamaliza. Hadi maisha yetu hayo. Mtoto anaanza kuzichoma mabangi mapema. Omba baba, acha bangi. Ah bana, aishia bana, wewe buda, aishia. Imamu, chukua imamu wako msikitini huko bana. Ah, babangu mwenyewe ananiambia, utaniambia nini wewe? Umefeli wewe baba na jitoto lako hilo. Umefeli, hauingii katika pepo ya Allah na swala zako mpaka uulizwe katika hawa. Kullukum ra'in, nyote ni wachunga na nyote mtaweza kwa uchungaji wenu. Ulimlea mtoto kama mchicha, kanona ovyo ovyo, kala ovyo ovyo, anakula haramu uulizi, anakula halali hutaki kujua, hujui anaishi vipi, amevaa nguo ya nani, nani kampa, simu ikatoa wapi, tunaona maendeleo. Likakuwa limeishi katika mgongo wa ardhi na uchafu. Unafika mbele ya Allah, Allah niliswali mimi. Anakuja mtu anasema, e Mwenyezi Mungu ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, leo nimekuja mbele yako, inipatia baba katika mgongo wa ardhi, na ndiye alikuwa baba yangu mzazi tu, naomba niulizie mwanamume huyu, naomba niulizie kwa nini kanidhulumu, kanipa vyakula nikasoma shule ya kifahari, lakini kaninyima la ilaha illa Allah. Niulizie. Baba, unaulizwa, wallahi unaulizwa, unakosa jibu mbele ya Allah, utakosa jibu. Mtume anasema au waladan salihan tarakahu, ama mtoto mwema aliyemwacha mzazi. Unaye moja? Wote yes yes yes, no, yeah, wote wako hivyo. Hakuna yule ambaye anasema tayyib, hakuna, wote ni yes yes, yeah, no problem, it's okay. Lakini al-Fatiha hamna, alhamdulillah hamna, au hamna, una nyumbani hata huyo moja. Shekhe umeumia, shekhe umeumia mapema, jiandae mapema kabisa. Hawa dogo dogo wanaokuja, do something. Au waladun salihah, au waladan saliha tarakahu, kaacha mtoto mwema. Alikuwa anaeleza msikiti, mtu anashika msikiti. Alikuwa analipa walimu, mtu analipa walimu. Alikuwa anafanya khairi. Ndio kaona misikiti mingi wakifa wale bwana, misikiti inakufa, walimu wanaacha kazi, wanafukuzwa, hakuna mwenye kulipa, kwa sababu jamaa ameenda kaacha jitoto hapa Iteja. Basi ndio kasimamia msikiti wa Teja, kutakalika hapo. Teja ndiye anasimamia msikiti, ni kampuni ya babake ile. We oya ustadhi bwana, ona madirisha oya, vipi ustadhi wewe wajikalia kalia tu bwana. Hata toto lake la kuja kutisha maimamu msikitini. Mtoto wangu anasimamia msikiti, alhamdulillah. Mtoto wangu anasimamia msikiti, nikachukua kazi babake. Ukifa huyu misikiti inafungwa. Waislamu tuweni makini. Ya tatu, au mushafan warathahu. Maana ya waratha, kuna watu wanasema kuhifadhi Qur'ani si lazima. Kuna watu namna hiyo, kuhifadhi Qur'ani si lazima. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama msahafu ni kwamba mtu ameurithisha, kahifadhisha mtoto Qur'ani, kafanya bidii kamhifadhisha. Kwa daraja yako huyu kahifadhisha. Je, wewe na yeye mtakuwa katika manzila moja? Huyu akifa amali yake hiyo anayo. Au masjidan banahu, ama msikiti aloujenga. Mimi na wewe tumejenga msikiti, tunaangaliana tu, tunakodolea macho, tumejenga msikiti. Kila mtu anaangalia mwenzie, anakuuliza wewe umejenga msikiti, usimwangalie mwingine, umejenga. Ili ufe huo msikiti ndio amali yako ambayo kwamba utabaki nayo, umeujenga. Migoka itatuua. Mimi nitautaja huu mti biidhnillah, ni mti mkhabithi sana mti, na kila siku naomba dua, wallahi Allah uangamize, alete ugonjwa kama alivyoleta ugonjwa wa matoke akaangamia. Allah alete ugonjwa kumaliza huu mti wa mgokana, mirana, kolombo na kalele na shamba zote ziungue biidhnillah. Pata mtu mzima katembea barabarani chizi tu, yani hata kuangalia salamu alaykum, ile salamu pia anaitoa macho ametoka, fikiri gari limejaza watu, alitaka ya salamu. Sio Uislamu, tuweni makini. Ni handasi ziko juu. Handasi ni nini? Zile handasi maana yake ni kwa lugha ya kawaida. Handasi maana yake ni ulevi ule.
Ziko juu, maana ulevi uko juu. Maana he is not in his normal time. Ameruka kidogo, yani amepanda, ile geji imepanda. So chochote ni kukupandisha geji baba ni haramu. Kullu muskirin haramun, kila chenye kulewesha ni haramu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumswalieni Mtume. Waislamu akasema, ama msikiti ulioujenga, na kuhusieni wewe na mimi, wallahi kama tuna pesa, Allah tupe pesa tujenge misikiti. Wewe unafikiri ujenga msikiti huu leo tumejaa hapa jamani, leo anapata nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu alijenga msikiti huu leo tuko hapa, watu wanatawadha, kuna watu hapa wanalipa mataa, watu wanatia maji msikitini, watu wanapaka rangi hawa, wallahi Allah walipe kila la kheri inshallah. Wewe na mimi tumefanya nini? Tumefanya nini? Tazama katika imani. Mtume akaendelea, au baitan libni sabil banahu, ama kajenga nyumba kwa sababu ya wasafiri. Angalia, anaweza kuwa na maguest lodge zile, basi mtu amekuja labda pia ni shekhe, ni imamu, anamjua shekhe, inshallah hapa ni 10,000 tulipe 8,000 na kupunguzia 2,000. Huyu imamu mwenyewe mshahara wake ni elfu ngapi? 5. Zimeisha safarini, anaambiwa alipe 8,000 apunguziwe 2,000. Satalala nje huyo. Kajenga nyumba yake ni ya pesa, hakuna msaada hapo. Ukileta msaada nenda kwa Allah, nenda msikitini huko unisubiri huko biidhni, lakini hapa ni biashara. Amejenga nyumba kwa sababu ya wasafiri, safari zao zimekatikia barabarani, wanakuja wanalala pale. Ndio kuna misikiti mingine ukienda, wale wazee ambao kwamba walikuwa na busara na hikma walijenga misikiti wakaweka na nyumba za wasafiri. Siku hizi kila moja walijununu fununu, hata wenda wazimu na fani zake tofauti. Tuna katika imani. Akaendelea akasema, au nahran ajrahu, ama mto. Jamaa kafikiria watu wanapata tabu, hawana maji ya kunywa, shida ziko, katafuta mbinu ya kuleta mto tu wa maji ili watu wapate kunywa maji, kaupitisha yeye ule mto kisima fulani, watu wanakunywa maji. Subhanallah, huyo akifa, hiyo ni sadaka jaria. Wewe nini umefanya? Jiulize, nimefanya nini nikifa kama saa hizi? Katika haya yanayotajwa, hata mto pia. Watu wana majumba makubwa tu hapa, lakini kuweka tu rumu mbili hizi ni guest house, lakini hizi rumu mbili hizi ni za watu wale wasafiri ili nipate ujira huu. Nani huyo? Nani? Watu wameivaa dunia, imefika kweli kweli. Akasema au sadakatan, ama sadaka ambapo kwamba aliitoa mtu huyu min malihi, katoa kwenye mali yake, fi sihatihi wa hayati, tena katoa akiwa ni mzima na afya yake, anataka zile pesa, kajinyima, katoa sadaka kwa sababu hiyo. Sio ngoja uenda kufa pale umefikia mwisho, mwanangu katoe zaka, maana mimi babako ndo naenda. Katoa mali akiwa mzima katika siha yake, katoa akasaidia watu. Yalhukuhu min ba'di almaut, atakutana vitu hivyo akiwa amekufa, vinamfaa. Rawahu Ibn Majah. Biidhnillah, labda nikupeni tu hadithi moja na ni ya mwisho biidhnillah, kutokamana na kusawazisha haya mawaidha ama waadhi ambayo kwamba nimeweza kuutoa mbele yenu tupate kuelewa, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, hadithi yenyewe ni sahihi, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa saba hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashachukua jukumu, dhamana ya kuwatia katika kivuli chake siku ambapo kwamba kutakuwa hakuna kivuli ila kivuli chake Rahman, hamna kivuli ila chake Allah. Kaekea hawa ma VIP. Hawa ni ma VIP, very important persons. Siku hiyo si kuja tu ulikuwa ni mbunge, I was MCA, Mungu mimi nilikuwa ni His Excellency. Hamna. Excellency unakwisha hapa. Ukiingia kaburini tu masuti manini maviatu zote kwisha.
Tunakuwa pale inna lillahi. Lakini wallahi siku ya kiyama kuna ma VIP excellence, wale waheshimiwa wapo. Allah anawaingiza katika kivuli chake siku ya kiyama. Man hum ya Rasulallahi, ni kina nani mtume wa Allah? Tueleze watu hawa. Mtume yuko Madina anaeleza watu, anawaambia masahaba zake. Al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Tukiamanisha neno imamu aliamaanishi wa msikitini peke yake. Imamu katika sasa tutachukua ni wa msikitini, lakini katika nidhamu ya kuendesha Uislamu viongozi ndio maimamu. His all the high ranking people wote wanakuwa ni viongozi, wanaheshimika wote, wanafaa waheshimike. Kwa hivyo kwa namna hiyo akasema imamu mwadilifu ambaye kwamba atakuwa na uadilifu, hana ukabila, rangi zote ni zake, kabila zote ni zake, watu wote ni wake, hana ubaguzi. Kiongozi huyo haangalii cheo cha mtu, haangalii pesa za mtu, haangalii elimu ya mtu. Yeye anaangalia huyu ni mwanadamu, ni anahitaji, ana haki, ana nini, anafuatia. Huyu ni imamu mwadilifu. Lakini ukiwa huna uadilifu baba, hata ukiwa ni imamu, ukiwa kiongozi wa wapi, umefaili. Akasema washabun nasha fi ibadati llahi azza wa jal, na kijana ambaye kwamba aliamkia katika ibada ya Allah. Tuamkia katika masaiba kefu, tuamkia katika masaiba kefu, vikao vya miraa, vikao, kila kijana ukimpata na kigoka hapa, kifuko vile vyeupe kama karatasi za shule siku hizi zinaisha, vitabu hamna madukani. Kwanza zile vitabu za 36 pages ziko wapi? Zile za 48 ziko wapi? Zote zinafunga hizo vitu migoka, maana hakuna mafuko ya kuweka hiyo. Kwa maana kikaratasi cheupe ana kifuko chake hapo, mtoto mdogo 15, 14, 16, 17, wote wanakula hizo vitu. Ndio kuamka kwao huko. Mtume anasema washabun nasha fi ibadati llah, na kijana aliyeamkia katika ibada ya Allah. Jiulize wewe umeamkia wapi? What is your history? Have you reformed? Umebadilika, umechange? Mpaka sasa hujabadilika sasa hivi, na bado tu unaona ni fahari kukula makuberi, maugoro, mani, unachanganya kweli kweli. Shekhe, badilika. We need to reform, it is the time. Kifo kinakuja ghafla, hakikungoji wewe mpaka ati insha Allah next year tutabadilisha system. Hakuna, kifo kinakuja ghafla. Wa rajulun kalbuhu muallakun bil masajid, Mtume anasema na mwanamume ambaye kwamba moyo wako umeambatana na misikiti. Mioyo yetu imeambatana na mikahawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mioyo yetu imeambatana mikahawa, imeambatana masaiba kefu, viwanja vya mipira, viwanja visiokuwa na thamani. Mtume alikuwa anatangaza anasema, wa rajulun kalbuhu muallakun bil masajid, na mtu mwanamume ambaye kwamba moyo wake anaupenda msikiti 24/7, yeye msikiti ndio kwake, saa zote msikitini ndio nyumbani kwake. Huyu Allah anampa kivuli siku ya kiyama. Hii ndio hadithi ya mwisho, namalizia. Warajulani tahabba fillahi ijtamaa ala dhalika watafarraqa alayhi, na watu wawili waliopendana kwa sababu ya Allah. Sitopendana kwa sababu ya vikao. Huyu sio kikao hiki bwana, huyu sio banda hili, huyu sio kikao hiki, aende huko, huyu hatumtambui sisi. Waislamu wanatengana kwa sababu ya mabanda. Waislamu wanatengana kwa sababu ya vitu visivyokuwa na thamani. Na unaona mtu anamtenga mwenzie, huyu ni Mnyika, huyu sijui ni Mchonyi, huyu hafai, huyu kikao hichi ni cha masharifi, kikao hichi ni cha wenyewe. Wewe ndugu zako na watenga kwa sababu ya vitu vya ujinga ujinga. Mtume anasema tahabba fillahi, wamependana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtamaa ala dhalika, walikutana kwa hilo la kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wakakutana kwa sababu ya Allah. Kamuona mwenzie ana imani kampenda, kamuona mwenzie ana maasi akamwacha. Walikosana kwa sababu ya Allah, na wakikosana wanakosana kwa sababu ya Allah. Tukosana kwa sababu jamaa alikuwa na pesa amefilisika. Atakupa nini huyu? Kwanza atakunyunyura wewe. Hasa watu wanakosana kwa sababu hiyo. Huyu alikuwa ni fulani, siku hizi hamna kitu. Wanakosana. Si malengo hayo Waislamu. Kosani, pendani kwa sababu ya Allah, na kama ni kukosana ni kwa sababu ya Allah. Vipi? Mtu anamuasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, umemwambia amekataa, umempa nasaha amekataa, umemjaribu amekataa, ameanza vita, achana na yeye kwa sababu ya Allah.
Wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, na mwanamume ambaye kwamba kaitwa na mwanamke mwenye cheo. Twapenda wale mashuga mami, twawapenda mno. Basi kakuita sugar mami, ana jigari jikubwa pale, ana mambo yake yenda super super vizuri sana. I want working class, maana ukishampata yule ana kila kitu working class yuko pale. Sasa kakuita na mrembo kweli kweli, mwanamke yule bana, lawama mrembo. Basi akakuita ukasema inni akhafu Allah, na muogopa Mwenyezi Mungu. Wamo, tumswalie ni Mtume. Wamo wenye kuambia mwanamke, bwana wewe umeniita urembo huu na pesa hizi, namuogopa Allah. Bwana ni zare, sema ni zare hii. Hii ni zare baba. Kaniita mwenyewe baba. Hii ni zare. Basi ajisifu, bwana mimi sitongozi, natongozwa mimi. Basi aona kwamba hizo ni sifa hizo. Shekhe anasema Mtume, pepo ya Allah ni nzito. Mwanamume aliyeitwa na mwanamke mwenye sinti, mwenye cheo, mwenye nini, ana urembo wa aina yote, akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Tumswalieni Mtume Muhammad. Akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake akasema, wa rajulun tasaddaqa bisadakatin, na mtu aliyetoa sadaka fulani kaitoa. Kuna wengine ana tabia, salamu alaykum imamu, alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndo bana, aha, ushakula wewe? Bana sijakula mimi. Inshallah. Anaangalia basi inshallah kakula imamu, Mwenyezi Mungu akupekea la khairi. Wako watu, imamu anapewa leo ya Rabbi. Watu wanaanza kuangalia imamu. Kwa nini ufanye hivyo? Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, mtu aliyetoa sadaka kaificha ile sadaka yake mpaka mkono wako kushoto sijue kulia kumetoa nini. Huyu ana kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wallahi tuna misiba, tuna matatizo. Wa imamu, lakini ngoja niulize, kwa vipi unasema kuna shida gani? Huko anaangalia kando, kuna shida gani? Akiona hakuna mtu anambia basi imamu inshallah nitarudi. Akiona watu kuna shida iko, okay. Inatosha pesa ngapi? 1000, anatoa 500. Basi inshallah tabaruku na hiyo, Mungu alete kheri. Si malengo hayo. Kutoa kwa dhahira ikataliwi, lakini usitoe kwa malengo ya ria na sum'a. Akamaliza Mtume, wa rajulun dhakara Allah haliyan fafadat ainahu, aliyemtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake kwenye siri, machozi akamtoka. Sisi humu ndani utamwona mtu anaangalia yule akakando kwake ni mheshimiwa, alafu anaanza kulia, anatoa machozi, mheshimiwa ampe pesa, hamna lingine. Ndio yetu hayo. Kwa hivyo Waislamu wale tumwogopeni Allah, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Si maneno ya kufurahisha, lakini biidhnillah inabidi. So kwa ufupi ni kwamba tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Lia kwa sababu ya Allah, sio kwa sababu ya pesa. Nina jukumu moja nataka niwabandike, si langu. Tumeenda mashambani Mnyenzeni katika dawa zetu, nafikiri imekuwa ni siku ya Jumamosi, Jumapili. Katika kufika kule tumepata kimsikiti cha udongo. Jamaa kajitolea ploti yake, anaitwa Sheikh Abdullah. Hana kitu, Allah alichompa ni ploti yake tu, ploti peke yake ndio kampa, ndio utajiri alionao. Wallahi mimi nimetoa machozi yangu. Ametoa ploti kutoka hapa mpaka mwisho wa bahari kule, kaisema hii inaitoa kwa sababu ya Allah, kaandika kila kitu. Nikifa sasa hivi wake zangu natoa, sitaki mguse ploti hii. Ustadhi na kukabidhi ploti hii, ita Muislamu aje ajenge nyumba ya Allah hapa. Wallahi haina mabamba, haina ni manyasi makuti tena pale pengine hawana vyoo vya wanawake wakiingia sehemu ya kutawadha wako open, maana viko barabarani, hawana nafasi ya kuswali. Ukienda kama Ijumaa leo wanaswali nje, kama mvua imenyesha imewanyeshea. Waislamu wako huko wananunua miraa. Wallahi msikiti ule ukiuangalia wewe utalia machozi hata ukienda wewe. Wanaswali chini ya mji mchanga, hawana mazulia, wala hawajui kama watapata na wala hawatapata mpaka wewe na mitwende. Matope haya, kisikiti kutoka hapa mpaka hapa, kagawanya huko kuna wanaume na wanawake, lakini amejenga yeye mwenyewe msikiti, bali ukiswali ndani unaona mpaka ndani, ukiswali kule matope, wallahi dhiki, tabu, wanaswali chini. Sisi tuna mazulia hapa, tuna mafeni, tuna mataa.
Wallahi tuko salama salimini. Nataka wale wa mujahidi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwamba wanaweza kunusuru hali ile, wanaweza kunusuru hali ile, wamjengee Allah nyumba. Wallahi mtu anifuata anaambia ustadhi, twende, tuko na documents zote, aende asimamishe nyumba ya Allah maeneo yale, ili akifa akutane na hali hii. Mshikane wawili watatu, mjenge msikiti wa Allah. Mshikane wangapi, mjenge msikiti ule. Waislamu, watu wako kwenye dhiki, hatutembei, tuko hapo kazini Lighthouse, kazini Lighthouse, watu wanateseka na watu wana pesa wanazikula, wanaziharibu. Ardhi inahitaji nyumba za Allah. Malakum kaifa tahkumuna Waislamu, vipi mtahukumiwa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala? Na ilhali yadullahi ma'akum, Allah mkono wako kuna nyinyi, Allah kawasifu nyinyi, kawachagua nyinyi. Mtaka mpigie magoti ndio msaidie Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikri hakim. Aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.